Yes, Alhamisi Aprili 4 mwaka 2019 ni kukaribisha magazetini leo kwa siku nyingine tena. Jina langu mimi nafahamika kama Morris Mong'onda na hii hapa ni Masanja Television. Karibu sana na asante sana kwa wewe ambaye umefanyika kuwa rafiki na mtu wetu wa karibu kwa miaka ama kwa siku zote hizi za hapa karibuni. Mwananchi mkononi mwangu kwa siku ya leo yenyewe habari kubwa ni ile ya CAG. Inaandika CAG wingu zito, mwenyewe atahadharisha linaweza kuibua tatizo kubwa zaidi badala ya kupata suluhisho. Wadau wasema kuna maswali ya utata kuliko majibu, wataka busara itumike. Ni habari ambayo imechukua nafasi ya kipekee pia kwenye ukurasa wa pili na watatu wa gazeti hili la Mwananchi kwa siku hii ya leo. Magufuli, muda wangu ukifika nitaondoka tarehe hiyo hiyo. Inaeleza hapa Dar es Salaam, Rais John Magufuli amesema muda wake wa uongozi ukiisha ataondoka madarakani tarehe hiyo hiyo kwa kuwa yeye sio rais wa maisha. Amesisitiza, mimi sio rais wa maisha, ni rais wa muda. Nataka niwahakikishie muda ukimalizika nitaondoka tarehe hiyo hiyo, ila kabla sijaondoka maendeleo myapate kweli. Ni habari ambayo imechukua nafasi kubwa pia kwenye gazeti hili la Mwananchi kutokea ukurasa wa 4 wa gazeti hili kwa siku hii ya leo. Ziara ya Liquid bungeni ya ilivyoibua mjadala ni habari pia ambayo pia imetembea sana jana kwenye mitandao ya kijamii, ni ukurasa wa 3 unaweza kuisoma. Lakini kimataifa, vugu vugu maandamano la mng'oa Rais Bouteflika wa Algeria, ukurasa wa 22. Unaweza kutafuta habari hiyo Mwananchi. Ukurasa wake wa nyuma, mvua yatibua mipango ya Simba. Nikukumbushe tu wamecheza michezo 22 na alama 57 mpaka sasa. Katibu TFF aishauri Yanga. Ni habari ambayo imechukua nafasi kubwa kwenye gazeti la Mwananchi kwa siku ya leo. Mtanzania, fikra ya kinifu na ikamata mikononi mwangu sahihi, na lejeo linaandika hivi, labda nikuonyeshe tu kwa umbali kidogo, unaweza kutazama hapa. Inasema CAG Assad na hofia mgogoro wa kikatiba. Habari hii unaweza kusoma ukurasa wa 4. Lakini kuna viongozi mbalimbali wamenukuliwa wakizungumza maneno yao tofauti. Tukianza na Job Ndugai, spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, anasema wanaofikiri sisi dhaifu sio dhaifu, yeyote ambaye anataka kuingia kwenye 18 tuko tayari. Tunataka kuthibitisha bunge lina uongozi, hatumuogopi yeyote yule. Lakini hapa kuna Pius Msekwa naye amezungumza jambo, amesema bunge halimteui CAG, lakini likimkataza kiongozi yoyote ni swala ambalo lina hatua za kufuata kulitanzua. Na linaeleza pia lina uwezo wa kusema halina imani na waziri mkuu. Hilo ni bunge. Pius Msekwa maneno yake hayo. Anna Henga anasema hatua ya bunge la kukataa kufanya kazi na CAG inaleta maswali mengi sana, inakiuka na kuvuruga mgawanyo wa madaraka na kukiuka misingi ya utawala bora. Lakini hapa kuna maneno pia kwa Fatma Karume, anasema kama wasipofanya kazi naye wanavunja katiba. Lakini kazi yao si kumvuruga CAG asilete ripoti au kuvuruga mazingira, ili ripoti yake isifikishwe bungeni. Ni maneno kutoka kwa viongozi mbalimbali. Imechukua nafasi kubwa sana, ni habari kubwa ya CAG tangu jana mpaka leo, karibu wiki nzima hii anazungumza yeye. JPM wakerwa na mkandarasi ujenzi barabara. Mwalimu afanya wanafunzi 10 darasa la kwanza wake zake. Wewe. Ukurasa wa 10 unaweza kusoma habari hiyo kwa undani mzuri kabisa wa gazeti hili la Mtanzania. Lakini hapa ukurasa wake wa michezo unasema Yanga ndanda mzuka juu, mvua ya saa moja ya iairisha mtananga wa Simba na JKT Tanzania, Majaliwa kumpeleka Misri Piele Liquid. Ni habari hiyo kutoka ukurasa wa 22. MC Pilipili yazidi kupaa. Inaandika hivyo na maliza hivyo Mtanzania. Fikra ya kinifu, habari leo, gwiji la habari Tanzania. Magufuli azishushia rungu halmashauri. Ujenzi Ubungo interchange usipime, ni habari ambayo inapatikana ukurasa wa pili, imenukuliwa hapa. Idadi ya wanafanya kazi kwa mwezi wa pili mwaka huu ilikuwa jumla 754, Watanzania walikuwa 679 sawa sawa na asilimia 90, wageni walikuwa 75 sawa sawa na asilimia 10. Unaweza kuangalia hapo. Ujenzi huu unatengeneza ajira kwa namna nyingi, kwa namna moja ama nyingine. Sakata la CAG sasa kizungumkuti. Uamuzi wa bunge wa kukataa kufanya kazi na CAG Profesa Assad umeleta mgongano wa kimawazo kwa wananchi. Ni habari ambayo imechukua pia nafasi kubwa ukurasa wa 3 wa gazeti hili. Habari Leo ukurasa wa michezo, Solskjaer ajipa matumaini Manchester United. Yanga hesabu kwa ndanda. PL Liquid aitikisa bungeni. Nikugusie tu kidogo. Msanii wa vichekesho Peter Morel maarufu kama PL Liquid ametikisa bunge baada ya kutinga na kushangiliwa na wabunge mjini Dodoma siku ya jana. PL alifika bungeni jana kwa mwaliko wa mbunge wa viti maalum Mariam Ditopile wa CCM. Baada ya kumalizika kwa kipindi cha maswali, Spika Job Ndugai alimtaka Ditopile amtambulishe Pile kuwa yeye hamfahamu. Unaweza kuendelea na habari hiyo. Ni habari kubwa sana ambayo jana imesumbua sana kwenye mitandao ya kijamii mbalimbali. Uhuru ukweli daima, DPP afunguka bosi wa Voda kutinga kortini. Awataka wakuu wa makampuni wa kampuni nyingine kuzingatia sheria za nchi. Ni kati ya kesi ya hujumu uchumi wa bilioni 5, wamo vigogo wengine 6. Ukurasa wa pili wa gazeti hili unaweza kusoma habari hii. Lakini kuna habari nyingine hapa, anasema baba afungwa miaka 30 kwa kumpa mimba binti yake kidato cha kwanza. Kweli dunia imeisha. Mama adakwa kwa tuhuma za kuiba kichanga. JPM atoboa siri mpya ya ulipaji fedha korosho. Ni habari ambayo imechukua nafasi kubwa kwenye Uhuru ukweli daima. Mvua yalowesha kiporo cha Simba, Boko ajaa noti, ajibu wakosa ndanda. Pierre aliteka bunge. Majaliwa amuhakikishia tiketi ya kwenda Misri kuishangilia Taifa Stars. Hapa ikionyesha habari picha, Waziri Mkuu Kassim Majaliwa na mbunge na wabunge wakiangua kicheko mbele ya msanii wa vichekesho Peter Molel, Pierre Liquid Konki katikati viwanja vya bunge jijini Dodoma jana. Kutoka kushoto ni wabunge wa viti maalum Mariam Ditopile, Munde Tambwe, naibu waziri ofisi ya makamu wa rais muungano wa mazingira Musa Sima, mbunge wa Kiemba Samaki Ibrahim Raza na mbunge wa Singida Ephraim Elibariki Kingu. Unaweza kuona hapa habari picha inaonyesha hivyo. Ni gazeti la Uhuru. Kwenye upande wa michezo, Valverde, Messi ndio kila kitu Baka, inaandika hivyo. Kazi ya Zidane ya mkosha Ronaldo. TP Mazembe washtua watu hafla Songwe kuwapoteza maboya ya Simba. Ausem awatuliza wachezaji wake. Kiporo cha JKT chaharibiwa na mvua. Mbappe roho kwatu kumkaribia Pele. Zahera ataka pointi 3 Mtwara. Inaandika hivyo. Lakini habari kwenye ukurasa wake wa nyuma, Valverde, Messi ndio kila kitu Barcelona. Kocha wa timu ya Barcelona Ernesto Valverde amekubali kuwa vinara hao wa La Liga si lolote bila uwepo wa Lionel Messi dimbani. Ngoma nzito, Sosha akili kuwa na mtihani mgumu Manchester United. Kichapo cha mabao 2-1 nyumbani kwa Wolves kimempa kazi ngumu kocha Ole Gunnar Solskjaer ya kuhakikisha Manchester United inamaliza msimu huu wa ligi kuu ikiwa kwenye alama nzuri kabisa ama kwenye nafasi nzuri kabisa. Naandika hivyo. Bale agoma kung'oka Real Madrid. Marcelo Arsenal wamfuatilia Barella. Machero Arsenal wamfuatilia Barella, inaandika hivyo bingwa. Lakini nakamata gazeti nyingine hapa ni Sport Extra. Mazembe watua Mbeya, Simba washtukia, Yanga wahaha wahofia hujuma za hera. Sasa ndio mtaijua Yanga ni nani. Pierre apagawisha bungeni kupelekwa AFCON. Striker wa mabao 16 aitingisha Simba. Manara afichua alichowapa kina Okwi. Ni habari hiyo kutoka Sport Extra. Lakini kurasa zake za nyuma anasema Mourinho awabetia Porto, tulieni tuko kwenye reli. Maneno haya mashabiki wa Manchester United inaandika hivyo. Na maliza na gazeti hilo na nikwambie tu hii ni Masanja TV. Mimi ni Morris Mang'onda. Yote haya yaweza kukufikia kwa wakati kutokana na uongozi mzuri ama usimamiwaji mzuri kabisa kutoka kwa Seed Music Sound Limited ambao kimsingi ndio unahakikisha magazetini na kufikia kwa wakati. Hawa jamaa bwana ni wauzaji wa vifaa vya muziki mbalimbali vilivyo bora kabisa. Wanapatikana mtaa wa Uhuru na Livingstone Kariakoo. Unaweza kupigia kwa nambari ya simu ya 0713577061 au 0786620301 au 0763303657. Watafute ili uweze kununua vifaa vyovyote vinavyohusiana na muziki, taa, speaker, guitars na vitu vingi tofauti tofauti, microphones, everything unaweza kuipata pale kwa ubora kabisa. Lakini pia niseme asante kwa Mr. Chambu Men's Fashion. Haya bwana ni maduka ya jumla na rejareja. Lakini hawa wanauza nguo za jumla za kiume na suti za kisasa zinazoendana na wakati. Wanapatikana pale Sinza kwa Remi na Sinza Makaburini, Shekilango na katika frame zile za Lego unaweza kuwapata hizo sehemu zote tatu. Unaweza kuwapigia kwa nambari ya simu ya 0712228222 ama unaweza kuwafollow kwenye Instagram account yao kama Mr. Chambu. Pia unaweza kuwatafuta kwenye WhatsApp group kwa nambari ya simu ya 0653228222 0653228222. Kumbuka watafute hawa jamaa, ukiwatafuta kuna punguzo la bei kubwa sana. Litakusaidia wewe kufanya mambo mengine.
Kufikia hapa mimi sina la ziada. Kwa niaba ya Masanja TV tunasema asante sana. Niseme asante pia kwa Koeleth Yamon ambaye kimsingi ndio amehusika kuweza kuhakikisha chochote kilichotufikia kwa nguvu kabisa na kwa uzuri kimepitia kwake. Asante Koeleth, Mungu azidi kukubariki na kuzidi kukuinua. Lakini zaidi niseme asante kwa Mtanzania ambaye umekuwa rafiki na umefanyika mwanafamilia wa Masanja TV. Tunakupenda na uwe na siku njema. Mimi kufikia hapa sina la ziada. Maurice Mang'ondo, unaweza kunicheck Instagram, natumia kama MC Maurice. Unaandika MCMUAURICE hivyo MC Maurice. Asante sana na Mungu akubariki na uwe na siku njema.
Masanja Television, we do gospel.